Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume pamoja na ndugu zake na sahaba wake wote. Ratiba yangu fupi sana. Nimesimamishwa hapa nimuombe ndugu yangu mwenyekiti wa CCM wa mkoa Sheikh Rajab Abdurrahman Abdullah, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, asimame naye atoe salamu zake. Nikimaliza hapo, mimi sina kazi nyingine hapa. Ndugu yangu mjumbe wa kamati kuu Sheikh Abdurrahman, Sheikh Rajab Abdurrahman Abdullah, sasa ni nafasi yako ya kusema kitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Qala nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anzil nnas manazila. Samahatu Mufti, mzee wangu Abubakar bin Zubair bin Ali bin Mbwana, mzee wangu Muhammad Khatibu Kigoda, mudir wa Madrasa Shamsia, na mashekhe wangu wote na walimu wangu wote, na baba yangu mlezi wangu Sheikh wa mkoa bin Sheikh Ali bin Juma bin Luj. Nilikuwa na nong'ona na mufti hapa, kaambia mufti, mbona sisikii naibu mufti nani? Simjui. Anaambia hiyo tulishafuta hiyo, sababu watu hupinduana pinduana, inaonekana kuna hatari. Akasema tulishaondoa hiyo. Nikakumbuka hata ile ya mufti wa kwanza marehemu Sheikh Ahmed bin Juma, kuna watu walipotaka kufanya mapinduzi na yeye katiba akabadilisha, ikawa mufti achaguliwi mpaka afe. Lakini wakati wa Sheikh Ahmed alikuweko naibu mufti mmoja, katika naibu wake alikuwepo Sheikh mzee wangu Sheikh Muhammad bin Zubair ambaye tuko naye hapa. Nimesema hivi mufti, utanisamehe kwa makusudi, kwa maana kutambua kwamba tunaye naibu mufti mstaafu ambaye sasa hivi cheo hiko hakipo, mufti kakiondoa. Kwa hakika sikustahiki kusimama lau si amri. Mimi Sheikh Muhammad Dhikri kama atagundua kuna wakati wanakimbia kimbia hizi hadhara, nao nakimbia hii kusimama simama mbele ya wazee, mbele ya mashekhe, nasimama niseme nini? Ndugu yangu Uthman Zuberi hapa alisema katika mambo ambayo Tanga tumefanikiwa ni kuwa na umoja wa taasisi hizi zetu za kidini ya Kiislamu zote, kitu ambacho huko nyuma hakikupata kuwepo, na kama kilikuwepo lakini si kwa ukubwa huu. Sasa mashekhe wote hawa kwa muungano wao, kwa umoja wao, mtumishi wao ni mimi hapa. Sasa hapa kama ilikuwa ile anzilinasa manazilahum, watu waweke kwenye daraja zao, nimesimamishwa kisisiemu CCM hapa, lakini nilistahiki nisimamishwe kwenye ile mtumishi wa hawa wazee mashekhe na Madusberi hawa Kina Sheikh Makata na wengine, maana mimi ndo mtumwa wao. Lakini kwa sababu Sheikh Muhammad Hariri alishasimama kwa amri za wenyewe, basi miacha niseme yangu ya CCM. Mufti, katika mambo ambayo madarasa hizi au taasisi hizi tunapaswa kama Waislamu kuziunga mkono, kuzienzi, ni kwa sababu ya kazi kubwa wanaoifanya ya kuifundisha jamii namna gani iishi kwa namna ambavyo inampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote ni mashahidi, tunapofika kwenye hadhara hizi zetu za madarasa zetu hizi zote, ikiwemo hii ya leo ya Shamsia, wale vijana watoto wetu wanaosimama wakasema ni elimu ambayo tunapatiwa. Kwa niombe, tunapokuja basi wanaposimama na kuzungumza tusikilize kwa makini, maana ni darasa ambazo kuzipata kwake yawezekana ni mara chache katika mwaka. Na mafunzo hayo huisaidia sana serikali yetu kwenye kupanga mipango yake na kuhakikisha raia wa nchi hii wanaishi kwa namna ambavyo inampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kwenye taasisi hizi yanayofundishwa ni mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakimwogopa Mwenyezi Mungu hawatatoa wala hawatapokea rushwa, maana hayo hufundishwa kwenye Uislamu, jambo ambalo serikali imeunda taasisi maalum hasa ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo kwenye madarasa hizi watu hufundishwa madhara ya kupokea na kutoa rushwa. Kwa hiyo watoto wanaosoma humu kwenye Uislamu baadaye wanakuwa ni raia wema, si wenye kutoa wala kupokea rushwa, kwa sababu wameyasoma hayo. Kadhalika na mengine ya uzinifu, ya pombe, kamari na mengineyo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba madrasa hizi zinaisaidia sana serikali yetu kupata raia walio wema. Wajibu wetu tuendelee kuziunga mkono sote kwa pamoja. Hilo moja. Jambo la pili, amani na utulivu katika nchi yetu sio jambo la kuchezea, sio jambo la kujaribu jaribu. Tulishuhudia yaliyotokea mwaka jana. Tunakumbuka Mufti ukawaelekeza Waislamu kwamba jamani, leo hakuna kuswali Ijumaa, watu waswali majumbani kwao dhuhuri. Tukakosa Ijumaa. Kwa nini? Amani imepotea. Hakuna waliokwenda misikitini, hakuna waliokwenda makanisani, Hakuna waliokwenda masokoni, watu wote wako ndani. Lile wakati sisi wengine tunahubiri kwenye majukwaa ya siasa umuhimu wa amani, kipindi chote cha miaka yote tukihubiri hivyo, naamini wapo watu walikuwa hawaelewi, kwa sababu tumezoea kuishi na amani. Mwanadamu kitu ambacho amezoea kuishi nacho hajui thamani yake. Mwanadamu hajui thamani ya jicho mpaka siku atakapokuwa haoni. Mwanadamu hajui thamani ya mguu wake mpaka siku utakapokatwa na ikawa hawezi kutembea. Ni hivyo hivyo Watanzania hatujui thamani ya amani tulionayo mpaka itakapotoweka, na mfano tuliuona. Wajibu wetu tuilinde amani ya nchi yetu. Wajibu wetu wasikilize viongozi wetu. Wajibu wetu msikilize rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mufti, kwa hakika sisi Watanzania, kama ni rais mwenye huruma, mpole, mnyenyekevu, sisi tunaye mama yetu huyu. Wajibu wetu tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, aendelee kuwatumikia Watanzania. Mambo anayofanya kwenye nchi hii, ndugu zangu, ni makubwa sana. Kwa mfano sisi watu wa Tanga ambao tukililia siku zote kwa miaka yote kwamba ili uchumi wa Tanga ufunguke lazima bandari ya Tanga ifanye kazi. Mheshimiwa Rais ametuwekea pale bilioni 429, akaongeza kina kwenye bandari ile. Leo meli kubwa zinatia nanga kwenye bandari ya Tanga. Barabara sasa hivi Tanga huwa hazitoshi kwa sababu ya msongamano wa magari. Uchumi wa Tanga umefunguka, ni kwa sababu ya amani, ni kwa sababu tunaye rais mwenye huruma na mnyenyekevu. Watu wa Tanga tumelia miaka mingi baada ya viwanda vyetu vingi kufa, tukamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie viwanda. Leo rais anafufua viwanda, ni kwa sababu ya amani. Tunaye rais mnyenyekevu, tunaye rais mwenye upendo, tunaye rais mwenye kumwogopa Mungu. Wajibu wetu tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kutusaidia Watanzania. Mheshimiwa Mufti, sisi Watanzania na hasa Waislamu tumehusiwa tuishi vizuri na kila mtu, awe Muislamu mwenzako, awe mtu wa dini nyingine. Kubaguana kwa itikadi za kidini, za ukabila, za ukanda, za urangi, Uislamu haujatufundisha hivyo. Na katika hili Mheshimiwa Mufti, tukushukuru sana wewe pamoja na baraza zima letu hili la Uislamu Tanzania, mmekuwa kipaumbele pamoja na wazee wetu hawa, taasisi zote za dini, mashehe wetu wote wa Tanga, mmekuwa mkihimiza sana umoja kwa Watanzania. Mwenyezi Mungu awabariki sana, mnaisaidia sana serikali yetu. Mheshimiwa Mufti, kwa kumalizia, amesema hapa ndugu yangu Sheikh Uthman Zubeir kwamba katika miradi ambayo Mufti anafanya ni kujenga nyumba za walimu. Ipo nyumba moja ambayo thamani yake mpaka ikimalizika ni milioni 75. Sasa akisema kwamba Waislamu mwenye kuguswa aweze kuchangia kwenye mradi huo, inshallah mimi naomba kwa niaba ya Waislamu wote hawa, inshallah Mungu akijalia, mpaka tukifika TAMTA Day ya mwakani, nyumba hii itakuwa mimi nimeimaliza. Nikimaanisha kwamba katika milioni 75 inshallah kidogo kidogo nitazitafuta, nikipata 10 nitaleta, tuendelee kujenga, nikipata 5 nitaleta, tuendelee kujenga. Na ninaamini huenda ikawa kabla ya miezi 6 nyumba hii ikawa tumeimaliza.
Sio kama ninazo mfukoni, msijangaletea majambazi. Ni kwamba sisi tumepewa dhamana ya uongozi, sisi tumeaminiwa, si tunao watu. Sasa kuwafata watu tukawaomba watusaidie juu ya mambo ya dini, twashindwa. Kama twashindwa, basi uongozi pia hatuuwezi, tuuache. Kama twaweza kuyafanya mengi kwenye siasa, kuchangia milioni 500, bilioni 1, kuzitafuta kwa michango ya watu, ije kwa hapa kwa jambo la Sheikh Muhammad ibn Ayub? Hapana, lazima tufanye. Na ndugu zangu, mimi niwaambie, mzee huyu ana siri kubwa sana. Sisi wengine tunafanya dua zetu, tunatawasali na wazee wetu wote hawa wote, kina Sheikh Suleiman Mbwana, kina Sheikh Shaaban Muhammad Hariri, kina Sheikh Muhammad ibn Ayub na watoto wao kina Sheikh Muhammad Bakari. Tunatabaruku nao sisi hawa, na mambo yetu kweli yanafanikiwa, mjue. Sasa yakifanikiwa, halafu wao wenyewe wanaangalia ukishafanikiwa, halafu wanapeleka mrejesho. Yani hapa mrejesho tutauleta. Sasa wengi wetu hapa mirejesho hatuileti na tumefanikiwa kwa sababu ya wazee hawa hawa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.